Asante sana Mheshimiwa Peter Kenneth. Kwa ruhusa ya chairman. Kwa ruhusa ya chairman, Maoka Maore, dakika moja tu. Tafadhali. Tafadhali nakuomba. Chairman anasema naenda na ndege na nataka kuenda kama hewa ni safi. Dakika moja tu. Maoka.
His Excellency the former Prime Minister Raila Odinga na Mama Ida Odinga, Dr. SK Macharia na Madam, all protocols observed. Yangu haitakuwa mengi, ni kusema hii ni sherehe ama hafla ya kipekee ambayo is a national event imefanyiwa kwa boma ya mtu. Ni shukrani ya kipekee kwa Dr. SK Macharia kwa kuona haja ya kusaidia hawa wasanii wa nchi ya Kenya na kutumia Royal Media Services kuwafikisha hatua wamefika. Pili, mimi ningeunga mkono tuachane na hii kitu inaitwa copyright society. Tuulize KRA ichukue. KRA inachukuanga 15% of the money they collect as administration fee. So there is no reason inachukulia watu wengine, unailipisha 15% wanachukua wanakupatia ile ingine. Lakini labda mnaogopa, mnafikiri watachukua kama kodi, hiyo ni maneno mengine, lakini ikija bunge mtajua ile hatari iko kwa Kenya Cooperative Society. Pili, inaitwa CMO. Vile ningependa kusema ya mwisho ni kwamba mwezi wa August 2022 umekaribia. Katikati yetu na mwezi wa 2022 kuna BBI. Na ile sitaki tusahau kama nchi ya Kenya ni ile umuhimu umepatia nchi hii kwa Raila Amolo Odinga alipomsaidia Uhuru Kenyatta kwa handshake na tukaweza kuwa na amani hii miaka 4 imepita. Na njia ya kurudisha shukrani, si tungoje Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia na kumwambia shukrani, ni sisi wenyewe tuweze kumsaidia na shukrani. Political rewards are not found in heaven, they are found here. It is our turn to return mkono ule ulikuwa wa Jaramogi na huu ulikuwa wa Uhuru miaka 4 kuweza kushikisha nchi hii vizuri. Na mkumbuke ya kwamba ni vizuri tujue hii maneno ya kusema unataka kuempower kila mtu ni agenda ya kubomoa nchi. Wakenya wale ambao wako hiyo kiwango ni 22 million. Hakuna pesa mahali yoyote unaweza kuchukua wapatie 100,000 each for 22 million people, hiyo ni 2 trillion. Economy and budget ya Kenya ni 1.6 trillion. Sasa ingine utatoa wapi? Sitaki kuendelea kuliko hapo, ni kusema mambo ikifikia Raila inakuwa rahisi. Kuna hii mambo inatusumbua huko kule kwetu Meru ya miraa. Kwa hivyo nitasikanisha rais na nikuulize Bwana Prime Minister pia uingilie hii ili tuwe na suluhu siku ambazo sio mbali, especially hii maneno ya Somalia. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Maoka.